Kwa sababu Zuchu na Sarah, Zuchu ni mzuri kuliko Sarah. Kwa sababu
Zuchu na Sarah, Zuchu mzuri.
Yaani hata wewe kiuasilia ukiwekewa picha ya Zuchu na Sarah ambao hata wamepaka makeup tu ukiachana na real ni yani afanani. Si umenielewa? Yaani waongee wakatae, lakini Zuchu na Sarah hawafanani. Ila mimi nahisi tu hii ni mipango tu amepanga mradi arudi mjini.
Kama ni mipango ya kumrudisha Sarah kwenye game.
Yeah, yani imesukwa kabisa. Kwa sababu hata kwenye akaunti yake kajiandika Sarah, kamwambie kwa nini ajiandike jina lake lingine? Ili mradi tujue kwa urahisi kwamba tuingie kwenye akaunti yake tumtizame. Kwa yani hawezi kujifananisha na Zuchu hata afanyaje. Yeye kashakuwa ex, atulie.
Yes bana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Nikwambie tu kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea ama kutazama video kunako YouTube channel ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Hebu bonyeza maandishi mekundu hapo ambayo yameandikwa neno subscribe, alafu kuna alama kengele itatokea, gusa na hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo maana yake ndio utakuwa tayari umejihakikishia moja kwa moja unapata video zetu mara tu tunapokuwa tumeziposti. Na kama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu na mitandao ya kijamii, bila shaka utakubaliana na mimi kwamba moja kati ya tukio ama story ambayo imegusa vichwa vingi sana vya habari kunako mitandao hiyo ya kijamii ni kuhusiana na tukio ambalo aliweza kulifanya Diamond Platnumz, rais wa WCB, katikati ya show ambayo ilifanyika maeneo ya Mwananyamala. Aliweza kumuita aliyekuwa mpenzi wake wa zamani Sarah. Ndio kitendo ambacho kimezua gumzo kwa watu wengi sana, kila mtu anaongea kwake. Wapo watu ambao wanasema kwamba Diamond alikosea, kwa nini amuite mpenzi wa zamani zilipendwa Sarah ili hali yupo kwenye mahusiano mapya na Zuchu. Lakini wengine wakasema kwamba Diamond amepatia, lazima ukumbuke ulipotoka, alichokifanya ni sahihi zaidi, Zuchu bwana hastahiki kwenda naye. Lakini maneno mengine ambayo nimekuta kwenye mitandao ya kijamii, wengine anasema kwamba Sarah kama nyota yake imekuwa kali hivi zaidi ya Zuchu. Kuja kwa Sarah tu mambo mengi sana ametokea. Mimi nisikuchoshe, napiga stori na moja kati ya watu ambao wanafahamu mengi sana kwenye masuala mazima ya mziki, masuala mazima ya trending kama hizi. Watu ambao wanajua mengi kuhusiana na Zuchu, Diamond. Yeye atatuambiaje kile ambacho Diamond amekifanya, na kubwa zaidi atatuambia kwamba yupo upande gani, upande wa Zuchu ama upande wa Sarah. Mdada, mambo?
Poa.
Mambo naenda. Labda kwa wale ambao wanakutazama kwa mara ya kwanza, wanatamani wafahamu wanamwangalia nani?
Wanaangalia Princess Azna.
Princess Azna. Sawa. Hivi kwa mfano wewe nikuulize swali. Ex kwako ni mtu wa design gani?
Mimi ex kwangu ni kama yani ameshapita. Siwezi kurudia tena.
Wewe ni mtu ambaye unawasiliana na ex wako ama tukijaribu kukagua kwenye simu yako una namba za ex wako ama ex wako?
Hapana.
Una ex hata mmoja wewe namba yake wewe?
Sina sawa nini? Sikasha kwa ex.
Uwasiliani naye labda siku mmekumbukana hapa na pale?
Hapana, ameshakuwa ex, kwa hawezi kurudiwa.
Kwa ex ni adui au ni rafiki?
Inategemea nimeachana naye vipi.
Kwanza una ex wangapi wewe?
Sikumbuki.
Haukumbuki? Ina maana namba imekuwa kubwa kiasi kwamba hadi ukumbuki kama ni 9, 18, 20, sio maana yake?
Mimi mtu nikiachana naye simkumbuki, kwa hiyo sikumbuki hata kwa ngapi.
Kwa kukadiria tu labda.
Yaani hata nikikadiria kwa sababu sinishakuwa ex, kwa hiyo siwakumbuki hata majina, yani sikumbuki chochote.
Kati ya wale ma ex wako wote ambao unawakumbuka, ex wako yupi ambao uliachana naye ukasema kwa kitendo hiki ambacho amekifanya huyu hastahiki kuishi? Ama tukio gani ambalo unakumbuka ama uliweza kuachana naye vipi ex huyo?
Huyo ex kama yani alifanania na huyo Zuchu alivyofanywa hivyo vitendo, kwa sababu unaenda sehemu labda na mtu wako, afu huyo mtu wako mpo wote yupo busy na mwanamke mwingine, afu dakika ya mwisho anaondoka na huyo mwanamke ambaye naye alikuwa ex wake.
Kwamba yupo busy na mwanamke mwingine, kwamba ulienda wewe na mpenzi wako na mwanamke wake, maana wanawake wawili mwanaume mmoja, au ilikuwaje? Uende naye wewe aondoke na mwanamke mwingine?
Yaani iko hivi, kwa mfano umealikwa kwenye party.
Sio kwa mfano, mimi nataka kuniambia wewe ile siku ambayo uliachana na yule mwanaume ambaye unamkumbuka ilikuwaje?
Yaani ilikuwa tumealikwa kwenye party. Umeelewa? Na kwenye hiyo party ex wake alikuwepo. Kwa Kwa hiyo tulivyoenda pale kwenye ile party alikuwa busy sana na ex wake kuliko mimi yani. Ila nikachukulia labda sijajua walivyoachana, kwa labda wanasalimiana kwa sababu sijaelewa. Dakika ya mwisho nimekaa simuoni mwanamke wala mwanaume, natoka nje na wakuta wamepanda kwenye bodaboda wanaondoka wote.
Hajakuaga.
Hajaniaga.
Yule ex wake au yule mwanamke wake, na maana alikuwa ni chombo zaidi yako. Kwa maana alikuzidi hadi aliona kwamba huna thamani kwa muda ule.
Amna. Kwa sababu hata nikimwangalia mwanamke
Kuzidi.
anizidi.
Kitu gani sasa ambacho kilimshawishi mpaka wewe kuacha?
Zile zinakuwa ni tamaa tu, na inaangalikana na mwanamke labda alimshawishi mwanaume au mwanaume labda alimisi, kwa hiyo sijajua.
Lakini wewe huwa unaweza labda siku kukutana na ex wako mkumbatiane labda mukisi hivyo tu, mambo hayo unayaweza kuyafanya kwa ex wako?
Siwezi kwa sababu kashakuwa ex wangu. Afu ukizingatia labda nina mahusiano, kwa hiyo hilo kitu siwezi.
Sawa, turudi kwenye topic. Kitendo ambacho amekifanya Diamond Platnumz katikati ya show, aliweza kumuita SARAH ambaye alikuwa mpenzi wake wa zamani. Kwanza nataka nifahamu ile video wewe uliiona ama zile picha ambazo Diamond anamkumbatia mpenzi wake wa zamani wewe uliziona na komenti yako ni ipi? Unashusha pumzi.
Maana ni makubwa.
Jambo zito.
Kitendo alichofanya sio kizuri kwa upande wangu au kwa upande wa watu ambao wanaelewa kuhusu mahusiano. Kwa sababu mtu kashakuwa ex wako, afu kiangalia una mahusiano ambayo watu wote wanayajua. Na ukumbuke kabla ya yote kwamba alishakuwa amemkosea, alimuombaga msamaha na alimsifia sana Zuchu. Afu dakika ya mwisho leo aje tena amkumbatie ex wake kama vile ampe makisi. Yaani haipendezi.
Wewe kwa muonekano wa nje tu ukitazama SARAH na Zuchu, nani ambaye ana deserve au nani ambaye unahisi akiwa au nani ambaye kwa muonekano unasema huyu anastahili kuwa na Diamond, kuleta Diamond kati yao wawili kwa muonekano wa nje tu?
Unajua ukimwangalia SARAH ni mwanamke loko sana, yani bado aendani naye hata kidogo. Yaani Zuchu ndo mwanamke ambaye yani amefiti sana kwa Diamond ukiachana na wanawake wote.
We. Sema kiamu.
Haki ya Mungu. Yaani ukiangalia mahusiano yote alokuwa nayo Diamond, yaani Zuchu amefiti naye. Na wanapendezana. Ila SARAH sikubaliani naye.
Kuna baadhi ya comment niliona baada ya ile video kuonekana mitandao tofauti. Kuna mtu akasema kwamba huyu SARAH inaonekana nyota yake kali sana, mbona kuja yeye tu watu amani hawana. Wengine wakasema kwamba kwa muonekano wa SARAH ukimwangalia na Diamond miili yao kama inaendana hivi, Zuchu kama kadogodogo hivi. Wewe hujaiona hii
Hata kama unajua kwenye mahusiano, kwenye mambo yao ya mtandaoni, kila mtu anaongea anavyojisikia yeye. Hata kama limekosewa mtu anaongea tu ili mradi afanyaje? Ameongea. Lakini mi SARAH naona hana nyota, ila ni hivyo tunajua hata saa nyingine ex wako anakumisi tu au anakukumbuka tu. Au labda akamfanyia vile ili mradi aingie mjini. Yaani hivyo kuna yani mnaangalia na
kwamba Diamond anaingia mjini au maana yake nini?
SARAH.
SARAH ni mjini.
Sasa
Kwa hiyo huenda kwa ni mipango amepanga Diamond na SARAH mali SARAH aje mjini.
labda ex wangu anamwambia mimi sieleweki mjini, nirudishe mjini, kama ex labda akafanya vile mradi arudi mjini.
Na kweli inaonekana anarudi au?
Sasa tunamuona toka lini watu wanamzungumzia yeye tu.
Amefanikiwa.
Kafanikiwa mpaka kamfanya Zuchu kabeba vilago.
Zuchu amegaili, anasema mahusiano mimi sitaki tena.
Kila mtu lazima apokee hivyo. Hata ningekuwa mimi ningegaili, ningesema basi sihitaji tena. Lakini yale ni mahusiano na wajue wanavyoishi, hatuelewi. Sisi tupo nje tu na mashabiki tu tunaona. Kwa jambo alilofanya Zuchu mwanamke yoyote angefanya, hata mimi ningefanya hivyo. Ningenyanyua vilago vyangu nikaondoka. Kwa hapo ndo ataangalia kwamba mwanamume anampenda yeye au huyo SARAH. Kwa kama anampenda atamtafuta, wakae chini wafanyaje? Wazungumze. Kama ampende atamwacha.
Lakini na wewe kwa jinsi ambavyo situation ama movie nzima jinsi inavyokwenda, unavyoiona kwamba Diamond tuseme kwamba Diamond hana mapenzi ya kweli na SARAH, kwa sababu Sarah aliweza kuhojiwa, alisema kwamba mara nyingi sana Diamond huwa anamlazimisha turudiane, turudiane. Hata mahojiano yake ya zamani alisema kwamba alishaniambia turudiane, akawa amesafiri kwenye kurudi alimkuta yeye na Wema. Kwa hiyo Diamond kama bado anamhitaji Sarah hivi, uone kama Zuchu tena nafasi hana, Sarah huenda muda wowote akaja kwa Diamond.
Mimi ninavyoona, kwa sababu yani huyo Sarah na huyo Zuchu afu na huyo Diamond, yani ukiweka watu watatu, mimi nahisi kama yani Diamond ameongea na Sarah yani kama amrudishe mjini, lakini sio kweli eti warudiane amwache Zuchu sijui hivi. Huo ni uongo mimi ninavyohisi, lakini kwa sababu mahusiano yao tunayaona mtandaoni Zuchu na Diamond. Kwa angekuwa hamuhitaji vitu vyote hivyo visingevitokea, yani kwamba siku ile kaomba msamaha mbele za watu, yani hivyo. Kwa angekuwa na mwanamke mwingine si angefanya mambo yake. Kafanya mahusiano mangapi tunayaona tu wiki au mwezi yamepotea. Lakini huyu amegombana, amerudiana, anagombana. Ni kwamba wamezoeana. Na yeye mwenyewe alishatamka kule Zanzibar, alimuomba msamaha. Si ndio ikawa hivyo, alimuomba msamaha na akasema hakuna mwanamke yani ambaye atamfananisha na Zuchu. Sasa leo hii aje eti Sarah eti alikuwa anampenda, sijui ataka kurudiane naye. Kwa mimi naona kama ni mazingira tu yanatengenezwa.
Lakini Zuchu uko alipo, labda wewe sasa ndo unavaa viatu sasa, wewe ndo Zuchu sasa. Kwa hiki ambacho amekifanya cha kubeba mabegi amestahiki, lakini
Yaani namba 100% kwa sababu hakuna mwanamke angevumilia eti akae amuone mwanamume wake amemkumbatia vile ex wake, afu anadhihirisha kwamba yani alikuwa anampenda au kama anampenda. Hata mimi nisingekaa. Hata mimi ningeondoka. Nikakaa kwanza hata wiki, yani nikakaa tu peke yangu. Kwa hiyo alichofanya ni sahihi.
sasa unamshauri nini za Zuchu kwa hiki ambacho kimetokea mpaka muda huu? Maana stori kubwa ndio hiyo tu kwamba Diamond anataka kurudiana na Sarah.
Ninachomshauri kwanza akae alipokuwepo, kwa sababu ilopigwa alilopata ni kubwa, hata angepata mtu yoyote lazima yani angejisikia vibaya, kwa sababu hayo ni mahusiano afu ni moyo wa mtu. Kwa atulie kwa muda, afikirie maamuzi yake na akili yake na familia yake, wakikaa chini wajadili, aelewe anafanya vipi. Na mwanaume mwenyewe atamjua. Unajua kuna mwanaume mwingine amekosea lakini anakufuata, anaomba msamaha. Ila kuna mwingine anapotezea, anaona tu kitu cha kawaida alichokifanya. Kwa kama Diamond ameona kitu cha kawaida alichokifanya, basi achane naye. Kama ameona amekosea na yeye upande wake, wanaweza wakawatengeneza akaisha.
Lakini sisi tuseme Waislamu ameruhusiwa kuwa na wanawake wanne. Diamond kwa jinsi anavyoonekana, of course hakuna mwanamke ambaye hatamani kuwa naye. Mathalani kama angeamua kuishi na wote, awe na Zari, awe na Sarah, awe na Zuchu, wewe unaionaje?
Kiufupi kwanza Diamond hajawahi kuoa. Kwa hiyo ukizungumzia swala la kwamba yeye ni Muislamu ana wanawake wanne, angeoa huko nyuma wote.
Sasa maandalizi kwenda kwenye ndoa.
Kwa nini hajamuoa Zuchu?
Kwa mfano labda ukitazama muonekano wa vile ambavyo alivyo Sarah na vile ambavyo alivyo Zuchu, watu wengi wanasema kwamba Diamond afadhali angedate na Sarah. Wewe uioni hiki kitu au wewe unasemaje?
Kwa mimi naona wanakosea watu wanaosema hivyo. Kwa sababu Zuchu na Sarah, Zuchu ni mzuri kuliko Sarah. Kwa sababu
Zuchu na Sarah, Zuchu mzuri.
yani hata wewe kiuasilia ukiwekewa picha ya Zuchu na Sarah ambao hata wamepaka makeup tu ukiachana na real, ni yani hafanani. Si umenielewa? Yaani waongee wakatae, lakini Zuchu na Sarah hawafanani. Ila mimi nahisi tu hii ni mipango tu amepanga mradi arudi mjini.
Kwa hiyo kama ni mipango ya kumrudisha Sarah kwenye game.
Yeah, yani imesukwa kabisa. Kwa sababu hata kwenye akaunti yake kajiandika Sarah, kamwambie kwa nini ajiandike jina lake lingine? Ili mradi tujue kwa urahisi kwamba tuingie kwenye akaunti yake tumtizame. Kwa yani hawezi kujifananisha na Zuchu hata afanyaje. Yeye kashakuwa ex, atulie.
Wewe unaongea kwa sababu unampenda Zuchu, humpendi Sarah, ama unaongea uhalisia wa mambo yalivyo?
Yaani mimi naongea kama mwanamke. Kwa upande mwingine naongea kama mwanamke ambaye nilikuwa na ex au nipo kwenye mahusiano kimimi yani. Yaani hiyo ya kitu hakiwezekani ex wako kuoa. Yaani umkute tu ex wako afu ana mpenzi wake na ambaye mahusiano ambayo yanajulikana. Watu wote wanayajua. Afu na wewe ukubali kabisa. Asa nini?
Lakini mambo kama haya kwa nini huwa hayaishi? Tunaona hata mitaani ambapo tunaishi Yapo kila kukicha, mwanaume mmoja hapa na mtu hapa na mtu. Kwa nini wanaume wanakuwa ni watu wa design hii?
Kwa sababu tunaanza kutumia lugha fulani hivi kwamba hawajui kukaza. Yaani wao macho yao muda wote wanatizama wanawake. Anaweza akampenda sana mpenzi wake au mkewe, alafu bado matamanio ya nje anayo. Kwa ndo hivyo kinachowakosti.
Kwa mfano wewe unatumia njia gani kumfanya mwanaume wako asipende watu wa nje ili akaze?
Wanaume kiukweli hata utumie njia gani kukaza hawajui. Hata uwe vipi wanakuambia umetoka wapi wapi, lakini yani mwanaume akishaamua kutoka nje kumzuia uwezi. Kikubwa tu kumuomba Mungu basi.
Kutoka nje maana yake labda kuna vitu na miss kwako.
Hamna, mwanaume unaweza ukampa kila kitu lakini bado akawa anatoka nje. Kwa hiyo yani ni viumbe ambavyo macho yao yani hawezi kuangalia chini.
Ushawahi kwenda kwa mganga kwa ajili ya kumtuliza mwanaume?
Hapana.
Unaweza kwenda?
Kama akisumbua sana inabidi.
Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao wanaamini kwamba mapenzi na uganga ni vitu ambavyo vinaendana.
Kwa upande mwingine inaweza ikawa inawezekana. Si hata hospitali unaweza ukaenda wakakwambia kaangalia upande wa kushoto. Kwa hiyo unamsubiri, unaomba maombi kwa Mungu, unamwangalia mwanaume, unakimbilia napo upande wa kushoto kama itawezekana, kama haiwezekani basi.
Sawa, tumalize ya mwisho. Neno lako la mwisho ni lipi labda kwa Zuchu, kwa ZUCHU unaweza kumwambia nini? Diamond unaweza kumwambia nini? Na SARAH mwenyewe unaweza kumwambia nini?
Kwa upande wa Zuchu kikubwa kaze moyo na avumilie, kwa sababu hayo ndio mahusiano. Sio kwake tu, kila mwanamke anapitia hizo changamoto. Kwa hiyo inabidi avumilie kama anampenda mpenzi wake, na kama Diamond anampenda kweli, atamfuata, ataombana msamaha, atarudiana. Kwa sababu hayo mahusiano sio kwake yeye na sio kwa mwanaume wake yeye ndo ana hizo tabia kwamba hata sisi tunayapitia hayo mambo. Kwa hiyo avumilie, kama anampenda atamfuata.
Sawa, huyo ni Zuchu. Kwa SARAH unamwambia nini?
Asala anamwambia tu kama angetaka kurudi mjini angeongea kwamba angemweka chini Zuchu na Diamond akasema mimi naombeni nifanyaje? Nirudishe mjini, lakini sio kwa kutumia hivyo, kwa sababu yule kashaingia kwenye mahusiano, afu mahusiano ambao kila mtu tunayajua. Yeye kwanza yeye tulikuwa tumjui. Yaani tushamsahau toka hiyo na kwa mwambie mpaka leo, yaani tushamsahau. Kwa hiyo yani inabidi apunguze shobo kwenye mahusiano ya watu.
Apunguze shobo kwenye mahusiano ya watu. Diamond naye tunamwambia nini?
Diamond alichofanya sijapenda, kwa sababu yeye yupo kwenye mahusiano, hawezi kuwa na mahusiano mengine au hawezi kuwa na ex wake. Umeelewa? Eti unampiga busu, unamkumbatia, afu ingali huyo mwanamke ana mumewe au ana mtu wake. Kwa hiyo tabia asirudie, afu kwanza haipendezi mbele za watu. Bora angefanya huko mtu ajui, ila mbele za watu hata sisi katukwaza sana.
Mimi nakushukuru kwa muda wako, naomba usinichoke next time kama nikirudi.
Asante.
Yes bana, ilikuwa ni mahojiano kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwa Diamond, Zuchu na SARAH. Mengi tumeyazungumza, lakini kama una lolote ambalo ungetamani kuongea au kama una lolote ambalo ungetamani kusema kuhusiana na hiki ambacho tumekiongea, uwanjani wako. Nenda kwenye comment tuambie kile ambacho unahisi kitakuwa ni sahihi kwa upande wako, lakini kama utakuwa umekwazika na kile ambacho mwanadada hapa ambacho amekizungumza, mimi namwombea radhi. Naomba tumsamehe, ni binadamu kateleza, lakini ameongea kile kitu ambacho kipo moyoni mwake. Kubwa zaidi, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama hii video kwenye YouTube channel ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Mpaka wakati mwingine, thanks for watching.